E bwana, Tanzania imekuwa ni kama kamfumo kama kanamna fulani ambako watu wanaishi kwa namna hiyo. Wengi wanaamini kwamba wazungu au watu weupe wanapenda wanaume wenye rasta. Kama tutakuwa tuna kumbukumbu vizuri, kule kipande cha Arusha washikaji wengi walianza mtindo fulani wa kuweka rasta, wakawa wanapata kweli hilo zali na kwenda mambele baada ya kupendwa na wadada wa kizungu. Lakini kwenye industry ya Bongo Flava, namaanisha ndugu zetu ma brothers ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava na wenyewe wamekuwa na ka trend kakuwa na wanawake wa kizungu, though wao wanakuwa hawana hizo rasta. Hapa namzungumzia Harmonize TZ, mara mbili mfululizo amekuwa na wanadada wa kizungu, lakini pia mwenetu Young Killer pia alikuwa na mahusiano na madada wa kizungu na bado wanadai yanaendelea. Lakini pia tunamuona ndugu yetu Fobi last time pia alikuwa na mahusiano na madada wa kizungu. So this time around Ninja, mtoto kutoka maandishi matatu pale, inamaanisha WCB Wasafi, Ninja Love Bite himself, Lava Lava, Mr Love Bite, e bwana, naye anahusishwa kuwa na mahusiano na mwanadada wa kizungu. Tunaziona picha zina trend nowadays TikTok, wako Zanzibar, wako wapi, wamejiacha. Anamuita Chibibi baada ya kule kuwa na Chimama na Chibaba, yeye anaamua kumuita wa kwake Chibibi. Video ziko all over the internet, watu wanamtizama Vanny Boy, I mean, Lava Lava yuko anajiacha na mwanadada wa kizungu. Sasa unafikiri ni trend, unafikiri ni biashara kwa sababu Lava Lava amekuwa kimya for time fulani hivi? Unafikiri ni biashara kwamba ndo namna ya kumrudisha baada ya hapo kuna jambo? What your take on hili jambo? I go by the name El Nino. Nenda Instagram andika elnino_poisonvoice alafu niambie what do you think. Lakini pia ingia Instagram andika kaje_tv niambie what you think. Twenzetu YouTube pale Kaje TV, uwe wa kwanza kupata ma infotainment yote ya Kinyamwezi. Aye.